Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji na mtazamaji wa Zainab Online TV. Hii leo tupo katika Madrasa Taufik inayopatikana hapa kata Igogo jijini Mwanza, na siku hii hapa leo tumefika hapa kuweza kufahamu uwezo wa watoto katika hii Madrasa Taufik. Langu jina ni Zatifa binti Ramadhani. Tuungane pamoja kwenda kutazama uwezo wa watoto kwa upande wa dini ya Kiislamu, lakini pia tutafahamu uwezo wao kwa upande wa shule. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa?
اجلسوا. نريد أن نستمع إليكم ماذا تقرؤون وماذا تدرسون في هذه المدرسة. هل أنتم جاهزون؟ قولوا نعم.
نعم.
هل أنتم جاهزون؟
نعم.
طيب، فالآن نستمع ماذا سيتحدثون في هذا الوقت، ثم تنبون مما تدرسون في هذه المدرسة. شكرا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نحن تلاميذ في مدرسة التوفيق، نتعلم في محافظة Mwanza في إقليم Nyamagana.
في أي فصل؟
Sawa, tuko naye hapa Mwantum binti Yasini, naye atatuonyesha uwezo wake kwa upande wa kusoma sira. Karibu Mwantum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana tilmidhu fi madrasati at-Tawfiq في الفصل الثالث الابتدائية. أقدم إليكم السيرة النبوية. بسم الله الرحمن الرحيم. حالة العرب قبل الإسلام. Hali ya Waarabu kabla ya Uislamu. Kana al-arab qabla al-islam mushrikin, walikuwa Waarabu kabla ya Uislamu ni washirikina. Yaabuduna al-asnam, wakiabudia masanamu. Wayuqaddisunaha, na wakiwatakasa kwa ibada. Wakana yaktuluna auladahum, na wakiwaua watoto wao. Khaufan min al-ari wal-aib, wakihofia ufakiri na aibu. Wakanu mutajirina, na wakiwazika watoto wao. Wahunna hayatu, hali ya kuwa wakiwa hai, hali ya kuwa wakiwa hai, hali ya kuwa wakiwa hai, na wakipigana vita wao kwa wao. Li ahli al-asbab, kwa sababu za kijinga. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, mara baada ya kusikiliza sira kutoka kwa binti Yasin, na muda huu tuje tukawasikilize vijana pia hawa ambao watakwenda kutufundisha jinsi kalenda ya Kiislamu ambavyo inatakiwa kuwa na kwa Kiarabu inakuwaje.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
التوفيق. نتعلم في فصل الثاني الابتدائية. نعيش في محافظة Mwanza في إقليم Nyamagana. نقدم عليكم السنة الإسلامية: Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada Lula, Jumada Thani, Rajab, Shaban, Ramadhan, Shawwal, Dhulqada, Dhulhijja. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, mengi na mengi tutayasikia kupitia hii Madrasa Taufik. Na muda huu hapa, msikilizaji na mtazamaji wa Zainab Online TV, tunakwenda kusikiliza tena hawa watoto ambao watakwenda kutusomea tauhid.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haqullahi ala ibadi, haki ya Allah juu ya waja wake. Sin sual, limadha khalaqana Allahu, kwa nini ametuumba sisi Allah? Jim jawab, khalaqana linabudahu, ametuumba ili tumwabudu. Khalaqana linabudahu, ametuumba sisi ili tumwabudu. Wala nushiriku bihi shay'a, na wala tusimshirikishe yeye na chochote. Wadalili qauluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtu jinna wal insa, sikuumba majini na watu, illa liyabudun, isipokuwa waniabudu. Surati Dhariyat aya ya 56. Wa qauluhu sallallahu alayhi wasallam, na kauli ya Mtume rehma na amani za Allah ziwe juu yake, haqullahi ala libadi, haki ya Allah juu ya waja wake, wala nushiriku bihi shay'a, na wala wasimshirikishe yeye na chochote. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imesimuliwa na Imamu Bukhari na Imamu Muslim. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, na mara baada ya kusikiliza tauhidi kutoka kwa vijana wetu wa Madrasa Taufik, na muda huu hapa tute tukasikilize Qur'ani kutoka kwa mwanafunzi mwingine pia.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Aisha Yasin, khurijtu fi muhafazati Mwanza fi ikrimi Nyamagana. Ataalamu fi madrasati Tawfiq fi alfasli thalith alibtidaiya. Nuqaddimu ilaykum alquran. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Was-samaa'i wat-tariq wama adraka mat-tariq. An-najmu ath-thaqib. In kullu nafsin lamma 'alayha hafiz. Falyanzuru al-insanu mimma khuliq. Khuliqa min ma'in dafiq. Yakhruju min bayni as-sulbi wat-tara'ib. Innahu 'ala raj'ihi laqadir. Yawma tubla as-sara'ir. Fama lahu min quwwatin wala nasir. Was-samaa'i dhatir raj'i wal-ardi dhatis sad'i. Innahum laqawlul fasl wama huwa bil hazl.
إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Haya, msikilizaji na mtazamaji wa Zainab Online TV, na muda huu hapa tukamsikilize pia mwanafunzi mwingine ambaye atakwenda kututajia majina ya wanyama kwa Kiarabu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Ismaiya Hassan. Asmaul hayawan, majina ya wanyama. Albaqara, ng'ombe. Almaizu, mbuzi. Alkalbu, mbwa. Aljamalu, ngamia. Alqitwa, paka. Alkhazaru, swala. Alasadu, simba. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Nahnu talamizu fi madrasati Tawfiq, ata'allamu fi muhafadhati Mwanza fi iqlimi Nyamagana. Nuqaddimu ilaykum al-Qur'an. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La uqsimu biyawmil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawwamah. Ayahsabu al-insanu an lan najma'a 'idhama. Bala qadirina ala an nusawwiya banana. Bal yuridu al-insanu liyafjura amama. Yas'alu ayyana yawmul qiyamah. Fa idha bariqa al-basar wa khasafa al-qamar wa jumi'a ash-shamsu wal-qamar. Yaqulu al-insanu yawma idhin ayna al-mafar. Kalla la wazar ila rabbika yawma idhin al-mustaqar. Yunabba'a al-insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar.
Hasbuk.
Bal
Hasbuk. Shukran lakum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Nahnu talamizu fi madrasati Tawfiq nata'allamu fi fasli thalith al-ibtidaiya. Naish fi muhafadhati Mwanza fi iqlimi Nyamagana. Nuqaddimu ilaykum al-lughati
Aha.
Nahnu wahidun, moja, ithnaini, mbili, thalathatun, tatu, arba'atun, nne, khamsatun, tano, sittatun, sita, sabatun, saba, thamaniyatun, nane, tisatun, tisa, asharatun, kumi, wahidu ashara, ithnaini wa ashara, thalatha ashara, arba'ata ashara, khamsata ashara, sittata ashara, sab'ata ashara, thamaniyata ashara, tisata ashara.
Wahidun.
40، 30، 40.
30، 40، 50، 60، 70، 80، 90، 100. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Nahnu talamizu fi madrasati Tawfiq نتعلم في فصل ثاني الابتدائية، نعيش في محافظة Mwanza في إقليم Nyamagana. نقدم عليكم
الأذكار.
الأذكار. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Zainab Online TV, na mara baada ya kumaliza kuwasikiliza watoto hawa kwa upande wa madrasa ama elimu ya dini ya Kiislamu, na muda huu tukawasikilize kwa upande wa elimu ya dunia kwa maana ya mashuleni, wana uwezo upi ambao wanaweza kuonyesha hapa ukaweza kutazama, lakini pia kwa wewe ambaye unasikiliza muda huu Zainab Online TV.
Hawa ni darasa la kwanza.
Tutaenda kwanza na darasa la kwanza. Haya, mtazamaji na msikilizaji wa, unaitwa nani?
Sadai.
Tunasoma shule gani? Azimio A. Shuleni mnajifunza nini?
Hesabu, kuandika na kusoma.
Hesabu, kuandika na kusoma. 2 jumlisha 2, 1 jumlisha 1, 10 toa 2.
4, 2.
Nani amsaidie 10 toa 2? Haya, niambie unaitwa nani? Taja jina lako kamili, unaitwa nani?
Masudi.
Masudi nani?
Maribi.
Unasoma darasa la ngapi?
La kwanza.
Shule gani?
Azimio C.
Azimio C. Haya, 10 toa 2.
10 toa 2.
Jibu lake ni nini?
12.
12. 10 toa 2 jibu lake ni 12. Haya, mwingine anayejua?
8.
Jibu lake ni 8. Haya. Haya, unaitwa nani? Unaitwa nani?
Aisha.
Aisha nani? Utulivu kidogo.
Nyamazeni.
Unaitwa nani?
Aisha.
Aisha nani?
Ya.
Aisha Yahya. Unasoma shule gani?
Mlimani.
Shule ya Mlimani. Shule ya msingi au sekondari?
Mlimani.
Mlimani nini? Shule ya msingi Mlimani. Shuleni mnajifunza nini?
Hesabu
Hesabu, kusoma na kuandika. Hamna chaki. Ningemwandikia hata ubaoni asome.
Mwalimu una chaki kidogo?
Kachukua chaki pale chini. Moja.
Watoto.
Mtoto.
Kusoma. Hesabu, kusoma na kuandika.
Kaulize tu hata swali kwanza.
Swali. Mwalimu wako wa Kiswahili anaitwa nani? Mwalimu wako wa somo la kuandika anaitwa nani? Mwalimu nani? Mwalimu Duta. Ndio anawafundisha kusoma. Kuandika. Mwalimu wa kuandika, somo la kuandika ni nani? Haya, unaitwa nani?
Mwinyi Juma.
Nani?
Mwinyi Juma.
Win Juma.
Mwinyi Juma.
Mwinyi Juma. Mwinyi Juma nani? Au ndio hivyo hivyo tu? Unasoma shule gani?
Azimio.
Darasa la ngapi?
Kwanza.
Shule ya msingi Azimio ipi?
Nataka kumwandikia nini?
Azimio gani? Azimio A.
Haya, chukua chaki hapa. Niandikie jina lako hapa. Hujui kuandika jina lako? Andika baba.
Tulia.
Ba. E. Ati mimi jina. Mimi
Mhm.
baba kadogo. Atuone ba. Eh eh. Amekosa. Futa hiyo
Haya, naomba chaki. Nani mwingine anaweza kumsaidia kuandika neno baba?
Sio huku nyie, twende.
Sio huku darasa la kwanza. Huyo hapa. Niambie kwanza unaitwa nani? Unaitwa nani? Nasi Abdalla. Unasoma shule gani? Azimio C. Haya, niandikie neno baba hapo ubaoni.
Piga nao chap chap.
anaweza.
Haya, mpigieni makofi. Nisomee hichi nilichokiandika hapo ubaoni, sawa? Tunaanza hapa hivi. Kwa sauti. Tena. Kuna mmoja akakosea. Anzeni tena. Haya, jipigeni makofi. Haya, mara baada ya kuwasikia ama kuwaona pia uwezo wa darasa la kwanza, na muda huu tukasikilize pia na kutazama uwezo wa darasa la pili. Nyewe wawili ambao mmesema mnaimba shuleni, si ndio? Tuimbie nyimbo mnaimba shuleni. Wewe hujui? Haya, mtuimbie sasa hiyo nyimbo, sawa?
Bwana wa kwanza kaenda, kaenda.
Kwa sauti, kwa sauti, kwa sauti.
Kwa nguvu.
Bwana wa kwanza kaenda, kaenda
Huyu atoi sauti, ngoja huyu atoi sauti. Toa sauti, sawa? Haya, 1 2 3.
Bwana wa kwanza kaenda, kaenda shamba kulima. Bwana wa kwanza na mbwa wao wameenda shambani. Wa pili, bwana wa pili kaenda, kaenda shamba kulima. Bwana wa pili, bwana wa kwanza na mbwa wao wameenda shambani. Wa tatu, bwana wa tatu kaenda, kaenda shamba kulima. Bwana wa tatu, bwana wa pili, bwana wa kwanza na mbwa wao wameenda shambani. Wa nne, bwana wa nne kaenda, kaenda shamba kulima. Bwana wa nne, bwana wa tatu, bwana wa pili, bwana wa kwanza na mbwa wao wameenda shambani. Wa tano, bwana wa tano kaenda, kaenda shamba kulima. Bwana wa tano, bwana wa nne, bwana wa tatu, bwana wa pili, bwana wa kwanza na mbwa wao wameenda shambani. Wa sita, bwana wa sita kaenda.
Haya, tayari tayari inatosha. Haya, tuanzie huku. Unaitwa nani? Hadija Hamadi. Unasoma darasa la ngapi? Shule gani? Toa sauti. Haya, Hadija Hamadi, utauliza swali alafu wenzako watakujibu. Sikilizeni darasa la pili. Hadija Hamadi anauliza swali alafu mtamjibu. Sawa, uliza swali yote kwenye kusoma, kuandika na hesabu. Uliza alafu wenzako watakujibu.
Soma.
Hata hesabu, uliza swali la hesabu.
9.
Mmesikiliza swali la Hadija? Mmelisikia? Ameuliza 12 kutoa ngapi?
9.
Kutoa 9. 12 kutoa 9, nani atamjibu? Huyo hapa. Niambie unaitwa nani? Swali Hanani. Haya, 12 kutoa 9. Jibu lake ni 3. Amepatia? Mbona amjibu kwa sauti amepatia?
Ndio.
Haya, pigeni makofi. Darasa la tatu. Haya, mara baada ya darasa la pili na sasa tunaenda kuwasikiliza pia darasa la tatu. Vitendawili imefundishwa?
Ndio.
Haya, mmoja atoe kitendawili.
Nani?
Bibu Ali.
Abibu Ali. Ehe, shule gani unasoma?
Azimio A.
Darasa la ngapi?
La tatu.
Haya. Una nini? Una kitendawili?
Ndio.
Haya, watege hao wenzako wategue.
Kitendawili. Tega. Kisima changu hakiishiwi maji.
Kisima chake hakiishiwi maji. Jibu lake ni nini?
Mate.
Sasa wewe. Haya, unaitwa nani?
Kurutumu.
Umkuruthum nani?
Yasir.
Yasiri. Ehe, jibu lake ni nini?
Mate.
Amepatia? Mpigeni makofi. Mwingine?
Kitendawili.
Mbona muitikii?
Tega. Tega. Kipala mshenza na jicho moja.
Mmemsikia? Kwa sauti?
Sindano.
Mshenzi na jicho.
Haya, mwingine atege kitendawili. Huyu kashindwa kuongea. Mwingine, unaitwa nani?
Saidi.
Saidi nani?
Hamisi.
Saidi Hamisi. Haya, kitendawili.
Tega.
Sema kwa sauti, sema kwa sauti, sema kwa sauti, sema kwa sauti.
Sema kwa nguvu.
Tulieni.
Tega. Shamba yangu ina mmea mmoja.
Shamba lake lina mmea mmoja. Nani anajua jibu lake? Shamba wote nyinyi hamjui, anajua mmoja. Haya, tuambie jibu lake nini?
Kitovu.
Amepatia? Kitovu ndo kina mmea mmoja. Haya, mwingine wa mwisho. Mwingine wa mwisho kitendawili. Haya. Haya, una kitendawili? Haya, tega. Sikilizeni kitendawili.
Kitendawili. Tega. Mtoto wa binadamu akiondoka arudi.
Mtoto wa binadamu akiondoka arudi. Mnajua wote? Jibu lake?
Jani.
Amepatia?
Ndio.
Haya, jipigeni makofi. Haya, na sasa tukawasikilize pia uwezo wa darasa la 4 kwa upande wa shule. Acheni kelele basi. Nauliza swali, sawa?
Ndio.
Haya. Bendera ya Tanzania ina rangi ngapi?
Jibu wote.
Hilo swali rahisi, mnajua wote. Kwa pamoja. Najua kazi zake au zinamaanisha nini? Haya, naanza na rangi ya blue. Rangi ya blue inawakilisha nini? Haya, atajibu mmoja kwa niaba. Ehe, rangi ya blue ina
Bahari.
Una uhakika? Amepatia?
Ndio.
Haya, rangi nyeusi. Haya, jibuni kwa pamoja. Njano. Njano wengine hamjui. Haya, jibu njano inawakilisha nini? Hawajasikia, sema kwa sauti.
Madini.
Amepatia?
Ndio.
Kijani. Kijani inawakilisha nini? Jibu wewe hapa.
Mimea.
Anasema mimea, amepatia?
Ndio.
Imebaki rangi gani? Imeisha. Haya. Je, mko mkoa gani huu? Kata gani?
Mkuu wenu wa wilaya anaitwa nani? Mkuu wa wilaya Nyamagana anaitwa nani?
Kuna huyu hapa na kumbe mjui majina ya viongozi.
Mkuu wa wilaya Nyamagana anaitwa nani?
Haya, mkuu wa wilaya ya Nyamagana anaitwa nani? Sema kwa sauti.
Mabula.
Angeline Mabula, una uhakika?
Mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya.
Nani anajua mkuu wa wilaya anaitwa nani? Hamjui? Kuna mtu anajua mkuu wa wilaya ya Nyamagana anaitwa nani? Na muda huu mtazamaji na msikilizaji wa Zainab Online TV, ukapate pia kumsikiliza mwanafunzi wa kidato cha pili kwa maana ya form 2, naye ana kipi ambacho ameweza kufundishwa huko shuleni, atatuonyesha uwezo wake. Tuambie unaitwa nani, jitambulishe kwa Kiingereza mwenyewe, alafu tuambie shuleni mnafundishwa nini na nini.
My name is Aisha Yasin.
Unaweza pia ukatambulisha familia yako, ukaanza my name is fulani fulani, I come from wapi, unasoma shule gani, jina la baba, jina la mama.
My name is Aisha Yasin. My father's name is Yasin Khamis Nzerera.
My mother's name is Mwema Kasim Juma. I come from Mwanza. My tribe is Nyamwezi. I have three brothers. The first brother is called Juma. The second is called Hamis. The third one is called Said. And I have one young sister who is called Maimuna.
Shule unayosoma?
I studied at Pamba Secondary School.
Kidato? Na mtazamaji, bila shaka utakuwa umewaona, lakini pia umeweza kuwasikia watoto hawa kutoka Madrasa Taufiki. Tukutane tena kipindi kijacho inshallah. Langu jina ni Zatifa binti Ramadhani. Endelea kutazama Zainab Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Bye bye.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.